Inayotuosha makosa ilitoka msalabani, Bwana Yesu ulipokufa. Nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi, safi kabisa, safi, safi, safi kweli. Safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Ulivikwa miiba, kuangikwa juu ya mti, ulivumilia mateso, maumivu na majeraha. Ninataka kijito hicho nende nami kasafishwe sasa. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi, safi kabisa, safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate Kalvari
Asifiwe,
Haleluya, asifiwe, amen.
Asifiwe,
Haleluya, asifiwe, amen.
Namupenda Yesu,
Mimi nampenda Yesu,
namupenda Yesu,
asifiwe, amen.
Asifiwe,
Haleluya,
asifiwe,
amen.
Asifiwe,
Haleluya,
asifiwe,
amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza sana, tunakushukuru kwa kuona tuko hai na kuona jinsi tumesimama na kutingizika ni muujiza wako.
Amen.
Amen.
Kuko wengine wenye wamelala vitandani hawawezi tikisika. Kufika hapa ni neema yako Baba, upewe sifa sana. Utuhurumie zambi zetu, makosa na udhaifu, uvisamehe Baba. Kutoka kwangu na wote sisi wote tulio hapa, utusamehe Baba, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, ufungue roho zetu ili ziweze kupokea maneno yako. Wenye wamefungwa na ibilisi, mjina la Yesu Kristo wapate kufunguliwa.
Amen.
Wenye shetani alishakabeba mateka waweze kuwekwa huru Baba. Asubuhi ya leo ikuwe asubuhi ya baraka mbele zako. Tunaanza mjina la Yesu Kristo. Ukubali Baba yangu kuja kukusanyika nasi, ukisha tutakasa na kutuondolea mbali dhambi zetu, usikuyu useme nasi Baba, utupatie mioyo mizuri, mioyo mitakatifu yenye inaweza kuingia mu maneno yako Baba yangu. Ubariki kila nafsi iliyofika mbele zako. Bariki wote waliokutolea mwana sadaka kwa kazi yako.
Amen.
Ubariki kazi zao, ubariki vyote wanavyo Baba yangu, na wenyewe wamekutolea roho zao kama sadaka ya kweli, uwabariki Baba. Na waliofanya kazi yako asubuhi ya leo kwa kutengeneza hii nafasi, na uwabariki Baba yangu, na wenyewe wamekuimbia Baba yangu kwa namna yote, uwabariki Baba. Mwenye amecheza zenze naye umubariki, ujifunue kwake Baba yangu. Naomba ibada yote ukimya wa kutoka mbinguni upatikane hapa.
Amen.
Na usikilivu mzuri ukuwe hapa.
Amen.
Utuweke katika ile kiwango ya kiroho yenye inaweza kutusogeza karibu na wewe na kusikia maneno yako kwa usalama.
Amen.
Tunaviomba mu jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ninawapokea na kuwasalimu mu jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu aliyetulinda katika kivuli cha mauti, wapendwa. Na nashukuru Mungu tena kulinda wapendwa katika barabara. Unajua katika barabara kuna mambo mengi. Kufika hapa ni neema ya Mungu.
Amen.
Tukipita kama unapiga hatua ni neema ya Mungu. Kuishi kwetu ni neema ya Mungu. Wapendwa, kama haubiyue na kuombea Mungu akufunulie kupiga hatua yetu, nakwambia kwamba shetani anaendaka iko anatuwinda, anatafutaka hata gari kugonge. Kama ungetubu na kuokoka, usitubu ukufe na zambi. Shetani ndio yenye anatafutaka, Lakini msaada wa Mungu mkubwa sana unaonekanaka. Njo maana wakati shetani analeta gari kusemi kugonge, anaipitisha fasi nyingine, unapita wewe hautabijua, haubijuake ginzi Mungu iko anakuponya vitu mingi. Kama nakuonyesha ginzi anakuponyaka, sijui kama unaweza jikamata namna gani, lakini ukifunulia unaweza vijua. Mungu wetu atusaidie sana. Tuanze, ngoja tusikie wimbo wa hawa waimbaji wa Tem Kagoma in DRC ambao wataweza kutuchezea hii wimbo jina la Yesu Kristo.
Sana.
Amen.
Wanatuambia, wanatuhimiza karamu iko tayari wapendwa, na ile karamu ni watakatifu wenye wataingia kwa ile karamu,
Amina. Ndiyo.
wenye wametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Eti hii njo wakati ya kujitayarisha.
Amen.
Unajua kwamba mwanamke musika wakati ameolewa anapata wakati wa kujitengeneza. Kama iko na miguu yenye inapasuka pasuka, njo wakati ya kutengeneza, natia lijiwe, ana kuruta ile buchafi natoka. Kama alikuwa na makucha marefu, anakata ile makucha. Kama alikuwa na nywele zenye haziko mzuri, anazitengeneza. Kama alikuwa na buchafu kumiili yake, anaitengeneza. Wapendwa, ile ni mambo ya kiroho niko nasema.
Mm.
Injo wakati kama uko na vitu yenye habiendeke, njo wakati ya kuvitengeneza.
Amen.
Kama uko na kenye hakiende hauyaamini, njo wakati ya kuamini.
Amen.
Kama uko na kitu na ndugu yako ukitengeneze.
Mm.
Hauyue kwamba Yesu anaweza kuja wakati gani. Juu aliwaambia kama wanafunzi yake seme hamjue saa ama dakika mwana wa Adamu anaweza kuja.
Ndiyo.
Akuwe busiku haujue, akuje mchana haujue, lakini aliwaambia mkuwe tayari.
Mm. Amen.
Eti kwa leo tuko tunaona dalili ama alama za kuja kwa Yesu ziko zilishaonekana.
Amen.
Za Sodomu na Gomora zinayala.
Mm.
Na alisemaka jinsi itakuwa siku ya Sodomu na Gomora, njo itakuwa siku ya mwana wa Adamu kuja. Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo.
Mm.
Jinsi walikuwa wakioa, wakiolewa na kulewa na wakushiba sana, na tena kitu yenye ilikuwa muhimu sana, watu walikuwa wa Sodomu na Gomora, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwa leo biko wazi na kwa madini bimefika, binafika, bilishaka, njo wenyewe wanakuza. Kama haunavyo hauwezi pata msaada. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti Yesu kule tutapataka Yesu na watakatifu wote.
Amen.
Kuko watakatifu wenyewe walishindaka hii zambi, walishindaka busherati, walishindaka kiburi katika maisha yao, walishindaka kutoheshimu.
Mm.
Bako kule, bako pamoja na karibu na Yesu.
Amen.
Kule wanapumuzika.
Mm.
Mimi nakuitia we mwenye utakosaka kwa ile kunyakuliwa, utakuwaka naole sana.
Mm.
Nakwambia usisinzie. Kwa hii asubuhi unaanza sinzia, na hii asubuhi kabisa hatuyaanza. Labda mbona huko hakukwake vidudu yenyewe inaitwaka kule kwetu kuna kwa vidudu vyenyewe vinaitwaka mush tsetse. Kule kwetu kuna kwa vidudu yenyewe inaitwa mushe tsetse, inakuwaka kidudu yenyewe nakulumaka mara na mara, unasikia uko na usingizi kila wakati. Lakini mimi najua shetani anakuwaka na ile vitu yote, anakidunga mtu. Ukishafika muibada unasinzia, lakini wakati unatoka muibada, oh, maongezi inakuwa inakolea. Do you see that? Mimi nakwambia kenye kiko kya muhimu njoo hiki, njoo hii.
Mm. Amen.
Sie wote à la fin des courses. Mimi nabambia kwa kweli, nyuma ya mwisho ya yoyote na hii makazi yenye tunatumika, tutakutaka kama tulikimbilia bure na nani na Mhubiri anabisema nani Salomon anabisema eti hivi vyote venye tunafanyaka, tunaenda kujifunza, tunaenda kufanya makazi, tunapata macheo za juu, tunafanya vitu gani, tunauza manyumba za namna gani, tunauza, tunakuwa na mangombe na pesa zinayala mu akaunti yetu. Eti vile vyote ni upepo. Mnajua pepo hii yenyewe inavumaka, hii pepo eti ni sawa kukimbia nyuma yake. Eske kuko mwenye alikimbiaka kupepo akaikamata? Eti njo ginzi mwanadamu iko. Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake, akawaambia eti tafuteni kwanza ufalume wa Mungu, wa mbingu na haki yake.
Amen.
Na haki yake. Ingine Mungu anajua kama mimi nahitaji kitu fulani. Anajua kama mimi nahitaji mwanaume, anajua kama mimi nahitaji mwanamke, anajua kama mimi nahitaji masomo na degree kusema nipate kazi, anajua kama mimi nahitaji nyumba. Eti ile yote Mungu ataiwaongezea.
Amen.
Ile ya kwanza ni ufalme wa mbinguni, ingine ni nyongezo.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Njoo Biblia njoo vile ginzi Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ingine mtazidishiwa, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nakwambia kuko benye ana wakati ana ataenda kusikia neno, oliende kusikia neno, ana kreye nani motife ya kwenda kusafari, ana kreye motife ya kukamata karakontre na mutu, kwenda kuonana na mutu ya burebure tu. Kijana moya alinialika, sijue mtu gani alinialika, vile ni vya bure. Unakosa kuibada. Biblia inasema mu Waebrania eti msikose kukusanyika takatifu, sawa wale wenye walikosaka ile siku.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unapofika hapa ukuu unajua kama ni mbele ya yule aliye mkuu, mwenye
Amen.
Amen.
ananipita, mwenye anakupita, mwenye anapita hata president,
Amen.
mwenye anapita ule mwenye nani. Paulo wakati alikuwa anajitetea, bakamuuliza Paulo, na unaambia juu mfalme hivi? Akasema natetea mbele. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati Paulo alikuwa anasema, alikuwa amefungwa juu ya neno, juu ya ile ujumbe yenyewe nasema mfungwa wa Kristo. Uko mfungwa wa nani? Kuko mwenye iko mfungwa wa vitu kadhalika. Kuko mwenye kama hafanye kitu fulani hawezi kusikia iko mzuri. Kuko mwenye anasikiaka kama mkinywa yake hatukane, ulimi yake haiko mzuri. Na kuko mwenye hafanya, mwenye kama haseme mizaha anasikia haiko mzuri. Bale watu wako. Na wakati iko mubatu anapenda kusema batu bacheke, lakini sisi hapana. Kama uko Mkristo vile haviko.
Amen.
Hatuko watu wa kuchekesha. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Kwa kugomboa muda wetu, tusimame na tusome neno la leo ambalo tutasoma nafasi kwenye tulisoma jana katika Yakobo ya 4, James chapter 4 verses 6 to 8. James ama Yakobo. Yakobo niliwaambia inafuatana na Petro. Petro kwenda kufunua. Kipande ya 4 mstari wa 6 mpaka 8. Tutasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mutiini Mungu, mupingeni shetani, naye atawakimbia. Mukaribieni Mungu, naye atawakaribia.
Amen.
Ninyi itakaseni mioyo yenu enyi wenye zambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana alibariki neno lake na tuweze kuketi mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tungali tunaendelea kwa neno ambalo tuliweza kuanza jana, ambao ninasema kujinyenyekeza ama ujinyenyekeze. Kwa kimombo inasema humble yourself. To be humble ina require vitu mingi katika maisha ya mwanadamu. Kukuwa humble, kukuwa mnyenyekevu ni kitu ya muhimu sana.
Mm.
Kukuwa humble, kukuwa mnyenyekevu ni kitu ya muhimu ku society ama katika organizations ama katika jamii fulani. Na kuwa humble ama mnyenyekevu inatokana na jinsi ulilelewa. Unajua kwamba wahenga ama wa akili ama wa zamani wanasema eti ni vema adabu kuliko kuzaa, ama afadhali mafundisho kuliko kuzaliwa. Ni kusema nini? Unaweza kuzalika kama watu wengine, lakini ya muhimu ni mafundisho, kwa sababu na nyoka anazalaka. Tulisikiaka kama nyoka anazalaka, lakini nyoka wakati anapozala hakuna wakati ya kuweza kupatia mafundisho watoto yake. Anapozala weye, kila mtu atajigombanaka kako, kama takuwa mwenye kiburi, kama takuwa mwenye hapana. Sisi hatuko hivyo. Wapagani mara na mara huko na wapagani wenyewe hawezi ruhusu mtoto wake akuwe na reputation mubaya,
Mm.
na kuwa mtoto jamaa inaheshimika ni kutokana na malezi. Malezi nilisema inapita kuzalika.
Mm.
Olie upate uzalike, unaweza pata malezi mazuri.
Mm.
Olie uzalike ukuwe bumbafu, afadhali na ile mimba ianguke. Naweza sema hivyo kwangu binafsi, juu Ayubu alisemaka eti hata mimi Mungu ningekuwa hata ile mimba yenye iliangukaka ikatoka ikaanguka, kuliko kusema nione hii tabu yenye iko hivi. Unaona, ni wakati Ayubu alipata matatizo mengi. Sasa hii kujinyenyekeza ni mafundisho ya kutoka kwa wazazi, na wazazi nao, unajua hapa haiko njoo wakati tunawaonaka sema huyu yuko mzuri. Kanisa inaanziaka kama ni mume na mke, kanisa inaanziaka kule mchumba.
Amen.
Msiangalie kama mume na mke wanaona wanacheka, inaanzia kule mchumba.
Mm.
Banasikilizana namna gani, banaelewana namna gani. Na kujenga bunyumba haiko kitu ingine, haiko kitu ya nguvu, ni kitu tu ya kujua udhaifu ya mume wako na kujua vyenye, kwa kifupi, kujua vyenye napenda Na vyenye anakatala, na mume kujua vyenye mke wake anakatalaka na kujua vyenye anapendaka.
Mm. Mm. Mm.
C'est tout.
Amen.
Wakati unajua kama mume wako anakatalaka kusema niongee vitu ya ovyo ovyo, hapana, mimi sitaongea vitu ya ovyo ovyo, mume wangu anavikatalaka. Unasikia kama ba mingi mbunyumbu nafika, aseme mume wangu apendake hivi, na mke anasema mume wangu hapendake hivi. Ile ni ya muhimu sana.
Amen.
Kama uko mujamaa, kama utaungaka jamaa, ujue kwamba vile vitu viko vya muhimu sana kusema wenye watakutokea kako nao wakuwe sawa weye.
Mm.
Njo maana unasikiaka aseme iko sawa mama yake, iko sawa baba yake.
Amen. Mm.
Kama mtoto unakutana mama alikuwa mnyenyekevu, oh, ule iko sawa mama yake.
Mm.
Wazee wa zamani wakati walikuwa wanaenda kuchumbia, mara walikuwa wanasema eti banaenda kuchumbia mama yake, banaona jinsi mama haiko mama yake ndio wenyewe bataleta kwake, hapana, lakini banaenda kuona tabia za mama yake
Ndiyo. Amen.
ubie za baba yake. Kama ni kijana, banaona jinsi baba yake iko, jinsi baba yake iko anatombokaka, njoo vile njoo baba yake anakuwaka hivi mlevi, ndio naye atakuwa mlevi.
Mm.
Juu mtoto anafuataka bazazi yake tabia yao.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ile wakati umefunzwa inakuwaka sawa imitations kunani kuwa sijua jinsi naweza kusema kwa Kiswahili, lakini inafika kitu ya kusema ukopie, ukamate tabia za baba yako njo ukuwe nazo, za mama yako ukuwe nazo. Unaona mtoto wakati mama yake anamubeba iko msichana, naye mara na mara anakuwaka na si vitu vya vipopi, anakuwa anavibeba kumugongo, na huyu ni mtoto wangu na mimi.
Mm.
Bo baba kwa mfano ni mjengaji, haya jenga, lakini anajua kama baba anaweza kujenga. Unaona jinsi baba iko anatengeneza mnyumba, naona kanyumba kake, asema papa na mimi haka ni kanyumba kangu. Mwenye na kachokoza inakuwa vita mnyumba na kulia, hata hakuna mwenye hata mnyamanza juu aseme vyangu mlivibomola, yake ni wapi, nyumba yake ni ya wapi, kile kipopi.
Ndiyo. Mm.
Donc ana imite ile behave ile comportement ya baba yake. Niliwaambia mfano mzazi mmoja alienda kukojoa. Papa, wanaume wanakojoaka hivi ndio. Eske kuko baba kama iko na mtoto kidogo sana muonyesha jinsi naye wanaume wanapashwa kukojoa. Ni kusema na jinsi behave, tabia na inaanziaka pale, anaona jinsi baba anaendaka. Papa unaendaka hivi na mimi napendaka niende hivi. Unaona?
Mm.
Donc niko nawaambia ile ni kuambia namna ya kukua humble. Mungu wetu naye ni mnyenyekevu,
Amen.
anatufundishaka tabia zake.
Mm.
Nabii njo mwenyewe anasema katika ujumbe inayosema katika nione inayosema katika ujumbe inayosema katika uweza mkamilifu kwa udhaifu mkamilifu, ama kwa kingombo inasema weakness perfect to throne perfect. Anasema nini? Anasema tunakuja kwa ibada ni kwamba tuweze kujua weakness zetu, kujua udhaifu wetu uko wapi, ili tuweze kupata nguvu kutokana na neno la Mungu.
Mm. Amen.
Njo chenye kinatuletaka mkanisa, kujua kwenye tunakosea, kwenye tulichafuka, ili tupate jinsi ya kujitengeneza.
Mm. Mm.
Mara na mara, kama uko mwerevu mwenye hekima, wakati unasikia neno la Mungu linapiga hiki kitu kizuri, unafika kunyumba ama pale pale unakitengeneza, kama uko mtoto wa Mungu.
Amen.
Lakini kama Mungu mtoto wa Mungu atokea, Wanasemaka kila siku wanasema I don't care. I don't care bitakuwaka care wakati moya.
Ndiyo.
I don't care wakati wa Sodoma na Gomora nao walikuwa wanasema I don't care what I say, Pharisee, but I don't care what is it. Oh. Wakati sasa moto ulitoka mbinguni papa, wengine kashuka, walisema vile wenyewe walisemaka ni vya kweli, very late. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Sasa hapa anasema hapa eti lakini hutujalia sisi, Mungu anatujalia, anatupatia neema ya kusema ili anatujalia neema iliyozidi. Kwa hiyo Mungu anatupatiaka neema iliyozidi, ndio maana anatuokoaka, anatutosha katika dhambi papa.
Mm. Amen.
Lakini Mungu husema eti kwa sababu anapatia neema watu kusema wamujie, kila yeyote amujie. Na kwa hiyo anasema yeye huwapinga wenye kiburi, wenye kujiona.
Amen.
Na katika Biblia inasema eti wenye kiburi, ngoja nione kama niko nako na Buda, eti wenye kiburi, Mungu huwapinga wenye kiburi. Tupasome katika ameni, anaweza kutusomea katika Proverb 16 ama
Psalm 16.
Mezali Imigani 16 chapter verses 18.
Nasoma jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pride goes before destruction, and a hasty spirit before a fall.
Repeat one more time.
Pride goes before destruction, and a hasty spirit before a fall.
Pale anatafuta kusema namna gani? Anasema kiburi hutangulia uangamivu.
Amen.
Kiburi, kujiona.
Amen.
Kama uko mjama, uko sijue uko kanisani, uko namna gani, wakati umeanza kujiona yeah, niko na mali bo, unaonaka na watu kama ni mkanisa, mtu iko na pesa, amepata, amebarikiwa na kakaza, amepata kasi kidogo, anaanza kujiona bo. Kwa mfano amepata gari, siwe na moto kuendelea, unakuta moto, unaenda kukanisa na moto na bibi yako. Wakati watu wanakwambia kosa yako yenyewe ulisema ati toka kweli sawa, wewe mwenyewe unakinga. Unaona anakuwa na kiburi
Mm.
ule mtu. Biblia inasema kiburi kinaanzia uangamivu, kuangamia.
Amen.
Hii Kiswahili njini inasema mzuri, ingine inasema kiburi inatangulia kuanguka.
Mm. Mm.
Kama mtu anataka kurudia nyuma kuanguka, anaanzaka kukiburi.
Mm.
Kama neno linamsema ko hivi, deja bali nisema ko hivi ti kama baliniona hawezi kuwa kunambia ko mpaka kunihubiri kumimbari na ile kanisa yabo ya bongo bongo ya nini. Mimi nakwambia kiburi inaanziaka kuanguka.
Amen.
Hapa ndio tunasikia kama kiburi ilianziaka wapi? Mbinguni.
Mm.
Kiburi ilianziaka mbinguni. Shetani Lusifa alikuwa Lusifa. Lusifa ni jina nzuri, msizanie kama Lusifa ilikuwa jina mbaya. Ilikuwa malaika wa mbinguni. Sasa akaitwa shetani aliyeanguka, kwa sababu kule mbinguni alijiona, alikuwa mwimbaji mzuri, sauti yake nyororo.
Wakati anaimba wote wanasikia nani mwenye alikuwa anaregea anasikia anafurahi muroho. Alikuwa anapiga muziki eti alikuwa anatembea eti majiwe mingi ya aina ya kumerameta, rangi mingi ilikuwa anamerameta rangi mingi wakati anapita. Alikuwa mrembo sana. Hakuna mrembo mwenye kwa hapa kudunia mwenye iko mrembo sawa shetani ile wakati. Eti shetani alikuwa mrembo sana. Mara na mara kama unaoa mwanamke mrembo sana, mrembo sana, I'm telling you, mrembo sana. Ni watu wa dunia, ni watu si yetu, tuko Bakristo. Ukioa mwanamke mrembo unajiletea shida. Wakati mnaoana mnyumba wakati unatafuta kusema kitu, unazania ni wewe mwenyewe unanihitaji wewe peke. Nje unajua wenyewe wananipenda, kisha unanicheza mo saka bumbu weye. Deja niliona kama mubaya. Oh, nimesahau. Ana metereza pala metereza. Nimesahau. Uroho nilionaka mubaya nalisha nimwambie. Unaona? Kumbi alikuwa na wengine, mwingine iko na gari, iko anatembeza siwe, iko na mali, anamwambia mie ukifika kwangu jinsi nitakufanya. Oh. Shia nini huyu bwana anakukamata sama yani di? Shetani njo ginza anakuyaka. Njo ginza alikuyaka kwa Eva, akamwambia, akaanza mwambia bwana yako hakukwambiaka na secret. Ti, kule ni bwana gani mwenye hatakwambia hata secret? Mie ngoja nikwambie secret. Na hiyo mimi wenyewe waliachaka hawatabambia msikule kwa hii mti. Ni hii. Kula kusikie utaona. Hey, kweli sunaona ti bwanangu anipendake. Hakupendake, alikutoshaka kwenu kisha hakupende. Sasa mwingine unajua mwanamke mwenyewe kwa Mungu nyumba mara na mara na kuwaka mtamu kwa wengine wanaume. Hamubi wake me atulikuwa hauna urembo. Atu ulikuwa na urembo. Utoke Mungu nyumba yako uolewe. Pengine wanaume watakushumia. Njoo maana na shetani wakati tumeisha mkana anatushumiaka. Anaonaka nifanye namna gani ule nimutoshe kule wangu. Nifanye mbinu za namna gani? Wapendwa, yenye niko nawaambia ni kweli, na wakati unajitia ku Mungu na unakuwa humble, ule ibilisi unamshindaka, kwa sababu shetani anatafutaka kuleta kiburi kwa mwanaume, kiburi kwa mwanamke. Mwanaume anasema, si unaona jinsi nilikuletaka huko hapa. Kisha nimeisha kutengeneza kesho, unaanza nionee. Unadhania hapa ninaweza pata wangapi wenyewe wanakupita wewe. Kiburi papa iko kibaya. Kiburi inaanzia kuangamia.
Amen.
Biblia ndio imetuambia kiburi inaanza kuangamia, lakini hii neno inatuambia humble yourself, ama ujinyenyekeze, ni kwa ujamaa, ni kubwana au bibi, ni kumuzazi, ni kumutoto, kwa sababu kujinyenyekeza haiko kusema mtu amekuonea. Bamoya habayue kama kujinyenyekeza ni silaha moya ya mzuri sana. Uone mtu uko kazini, mtu anakuya na kuchamba, sema anakuambia mubaya, kusema umwambie umujibie mubaya, bakukote mubaya, ufukuze kukazi.
Unajinyenyekeza, unamusikia na kutukana, unajiendea. Ile kitusi haitakuumiza.
Mm.
Lakini kama ni wengine wenyewe wamemusikia, wataenda ambia mkubwa, ule alikuwa anatukana fulani na tulimusikia fulani alijinyamanzia. Kweli mlibisikia? Ndio. Anapeleleza, anafika fulani, huko mwenyewe alikuchamba, ndio. Ulimbona ukuya kuripoti? Sina vya kuripoti mi. Basi nyie mtaangalia vya kufanya. Okay, wanakamata decision, banaripoti. Wa kwanza mara pili, ya tatu banamfukuza fulani, amemfukuzwa kwa sababu ya kukuvamia wewe, unajibakilia pale. Lakini kama umesema ndio unanichamba, musika fulani, mie habanikanyangake kukichwa, hata uulize baba yangu hawezi nigusa, hawezi nambia mubaya. Ukinichota kidole, ile kidole ndakifuata ndakiluma. Mie musika fulani. Unajua kama kiburi na achaka unakosa kazi.
Amen.
Kiburi na achaka bunyumba unabubomola.
Ndiyo.
Unajua kama kiburi na achaka munani mujama unaweza fukuziwa.
Ndiyo.
Bana kueskomunie mujama juu ya kiburi. Kwa mfano, wazazi wamekushauria mtoto fanya hivi, I don't care, mimi niko na degree yangu, niko na kazi yangu. Oh, okay. Nani jamii nakusanyika. Jamaa mnajua kama fulani ni mie nikiwa mkubwa wa jamaa nilimshauria kusema aende ginzi tuna jamaa yetu inasimama, lakini huyu mtoto huyu kiana yenu alishindikana. Kwa hiyo tuna decide kufuatana na jinsi tulimshauriaka mara na mara. Kwa leo tunamutenga mujama, na mwenye tutamuonaka naye wa mujama naye tutamkonsidera sawa yeye. Binakuwa pale pale, wakati anaenda mbali anapata pigo, nje atakuyaka iko analomba msamaha, na hakuna wakati yenye kumkusema fike pale bamuombee msamaha ni vigumu sana. Ni sawa Mkristo naye, Biblia inatuambia eti mtu mwenye amefanya kosa na iko mkanisa na alikuwa mwaminifu wa kweli na ameamini sawa sawa na jinsi tunaamini, kama anafanya zambi ya waziwazi na ameshauriwa amekatala, Biblia inasema tumutoe mikono ya shetani. Hii shetani amupige. Akisha mupiga, siku ya Mungu ya Bwana njo aokole wake, mwili wake uangamie. Kama ulikuwa mtoto wa Mungu, bana kutupia mu mikono ya shetani, shetani wakati anafika kula na kupigaka. Kama ulikuwa mtoto wa Mungu, unateseka, unayua kweli nimeteseka, ni juu nilifanyaka hivi, unarudia kwa Bwana.
Amen.
Unaona? Njo maana biko mu Biblia, haiko mafikiri yangu, biko mu Biblia.
Ndiyo.
Njo maana wakati tunaamini tujifananishe na neno. Njo maana nabii anasema wakati tunafika hapa tunakuya kusema tuone madhaifu yetu, tuone kwenye tulikosea Mungu, tuone kwenye hatuko sawa, tutengeneze.
Amen.
Mtoto wa Mungu njo mwenye anabiuwaka,
Amen.
na mwenye haya amini Yesu ayue kwamba Yesu anakatalaka hivi, anapendaka hivi.
Mm. Amen.
Kama anaona kama mie siwezi biweza hivi mizigo yenye Yesu anasemaka sawa, bale watu wa I'm sorry, batu waabudu sanamu, waabudu shetani, banasema ile mizigo yenye Yesu anasemaka aseme watu wakuwe hivi, mie siwezi viweza. Akapa shetani njo mwenye wabie mwenye anatupatia uhuru. Okay, sawa. Ndio maana njia ziko mbili, ya uzima na ya kifo.
Mm.
Kwa leo ni kujichagulia.
Amen.
Utachagua nani? Ni uhuru wako. Ukichagua njia ya uhuru ni kwa shetani. Shetani ndio mwenye iko na uhuru, lakini iko na marudio ya hatari sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wenyewe banamuitikaka wakati anabapatia pesa, zile pesa habazitumiake. Anamwambia aseme usiuzae kiatu ya mzuri, uyengage nyumba ya bien, lakini kama unailala ndani ulalake kumurago, usilaye kumatela, na ulie ujifunike blanketi, ujifunike drap, na japo kuko baridi, ndiyo njo shurti yake. Lakini sisi Mungu wetu ni wabie sana.
Amen.
Amen.
Kumutii ni sawa mafuta nani Daudi alisema ni sawa mafuta ya kushuka kundevu za Aroni.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Tusome katika Mezali 3, Proverb 3, 35, 34 and 35. Proverb 3, 34 and 35. Anasema hivi. Okay, okay, anasema hivi. Hakika yake kuwadharau wenye dharau, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Amen.
Wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha. Enyi wenye kuwa na, kama haupasome upaandike. Wapendwa, tuko wanafunzi wa Biblia. Kama uko mwerevu, kama hauna kalamu, uniulizake kalamu, nikupatie kalamu, nikusaidie na kalamu. Na kama huna karatasi, uniombake karatasi, nikupatie karatasi. Wakati tunakusanyika, uko unaandika mishairi.
Mm.
Wakati tunaondoka unasoma, kwa sababu Biblia inasema eti wanafunzi wa Beroya walikuwa wanafunzi wazuri kwa sababu au wakati mhubiri alikuwa anafundisha hawakukuwa wanazubaa, walikuwa wanaandika maandiko, mishairi wanaiandika.
Amen.
Wakifika kunyumba wana kompare na venye mwalimu alikuwa anasema, kusema ayue kama ni kweli.
Mm. Amen.
Unajua kufundisha mwalimu, kuko mwalimu mwenyewe anafundishaka mwanafunzi mwenyewe kwa mzuri sana, anapenda kuelewa, anaambia mwalimu, mwalimu, mbona ulisoma hapa lakini kunasema hivi na ulisema hivi. Unaona?
Mm.
Ile ni mzuri sana. Mwalimu inampatiaka uamusho wa kusema kumbe mwanafunzi alisikia.
Mm.
Mm.
Wakati unajua kama kuko mwanafunzi mwenye iko akili masomo, kama mwalimu aliandika x plus y égale x y mwe whatever, mwalimu kama ule mwanafunzi kama nabiyua anasema mwalimu pale umedanganyika.
Mm.
Mwalimu anaweza atajifanyisha kusema danganyiki, aone kama wanafunzi batabiyua.
Mm.
Mnayua moja kuongeza moja ni tatu. Na ine kuongeza ine ni kenda. Ni kweli wanafunzi wanasema eske no, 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 no. Mwalimu, mwanafunzi mwenye kuwa na akili anasema no, mwalimu, kwa sababu ya adabu, adabu kumasomo nayo iko, hata simama mwalimu pale, eske huyo kitu mwalimu? No, nasema avec respect, anaonesha kidole yule.
Mm.
Oh, unawe fulani unaweza kujibia mwalimu, nimeona pale mimi naweza kusema kitu fulani. Ndio mwanafunzi, endelea. Pale umesema Moya kuongeza moya ni sawa tatu. Mie mi naona ginzu litufundishaka haiko vile. Oh, asante. Unaweza kuya kutuonyesha? Ndiyo mwalimu. Hapa ulituonyeshaka moya, hii ni moya mwalimu, kuongeza hii moya ni sawa mbili. Sasa hii tatu ilitokea wapi? Unaweza kutuonyesha labda tatu kama inaweza kuwa namna gani? Tatu inaweza kuwa hivi mwalimu, ni hii mbili kuongeza moja ingine ndio itakuwa tatu. Okay, felicitation mwanafunzi. Do you see that?
Mm.
Lakini mwanafunzi mwenye kuwa hasikii anasema mwalimu alisema kama moya kuongeza moya ni sawa tatu, ni vile tu hakuna mwalimu ginza limoya alisema sio vile. Hapana. Roho Mtakatifu tunasikia ka Biblia inasema Roho Mtakatifu akikuja atatufunulia, atatufundisha.
Mm.
Ye akisha kufundisha anakuoneshaka na venye mhubiri iko anasema na kwenye iko anavizia na venye mwalimu mhubiri hakusema.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu anabikufundisha.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Sasa hapa anasema hakika yake huwadharau wenye kudharau.
Amen.
Mungu anadharau wenye kudharau. Kama unakuwaka na tabia ya kudharau muzazi ama mke ama mume wako, Mungu naye atakudharaulisha.
Ndio.
Njo ginzi maandiko hapa inasema,
Mm.
bali huwapa wanyenyekevu, wale wa kujinyenyekeza, wa humble, neema.
Amen.
Amen.
Anawapatia neema. Kitu yenye haungestahili anakupatia nacho. Neema ni kusema nini? Nimepata kitu yenye singestahili.
Mm.
Unajua kule mbinguni watu wataimbaka, Baba usifiwe, nilikuwa sistahili, nilikuwa mwenye zambi, musherati mie nilikuwaka, mie nilikuwaka mwizi na nilikuwaka mulozi.
Ndio.
Kuko balozi
Mm.
bashirati, nilikuwaka musherati, nilikuwa labuda wanawake 10 100 labuda niliwajua, lawada wanaume sijue 1000 niliwajua. Nilikuwa nasikia mwanamke iko anasema mimi nimejua wanaume 1000. 1000 mili kusiku alikuwa anajua wanaume 10 10. I'm telling you that's true. Iko anafanya témoignage yake, ni yeye iko anafanya témoignage mwanamke mmoja. So ule naokoka nasema Mungu shukuriwe. Mungu anaweza nipokea na mie mwenye dhambi zaidi. Mungu ubarikiwe sana. Ile ni neema ya mtu mwenye astahili.
Amen.
Na wakati unajiona Mungu nyumba, unaona unakuwa mie nilikuwa nastahili, basi hapa. Basi bwana hajapataka mule mnyumba hutakuwaka ndani. I'm telling you.
Ndio. Mm.
Lakini wakati mara na mara unajiona nilikuwaka wewe mtu sistahili vraiment. Njo utakuwaka unyenyekevu na kuyaka, unaheshimu, unatii, unanyenyekea.
Mm. Amen.
Lakini wakati na Mungu naye njo jinsi biko Bwana na mume, Bwana na mke, na Mungu na kanisa, njo jinsi biko.
Amen.
Wakati tunasema mfano ya mke, mke ni mfano ya kanisa na mume ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anasema wenye hekima wataurithi utukufu, wenye hekima, wenye akili,
Mm.
bali kukuzwa kwa mpumbavu ni fedheha.
Mm.
Mpumbavu akainuliwa, eti hiyo ni fedheha, ni haya.
Mm.
Nikupatie mfano ya hii. Wakati mtu amepata cheo ni mpumbavu, olia afanye vya mzuri, unakutana vyote alishaviharibisha. Ili takuwa haya kunani kumwenye alimwangaje.
Ndio.
Njoo hii inasema eti bali kukuzwa kwa mpumbafu, kutiwa yulu kwa mpumbafu ni fedheha.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusome katika Proverb ya 4, pande ya 4 mstari wa kwanza mpaka I don't know, ya tutaona. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu. Ni Salomono anaambia, anasema wanangu.
Mm.
Mungu iko natuambia tuko wanawake, wana wa Mungu. Unasikia? Anasikiliza wanangu, yasikilize mausia ya baba yenu.
Mm.
Tegeni masikio mupate kujua ufahamu.
Mm.
Mtoto mwenye iko na akili mara na mara nasikiaka shauri ya baba yake. Mimi nawaambia hata baba yako anaweza kuwa ni kipofu, usimudharau, iko na experience kusema kutie kudunia akuzale, alipitia vitu mingi. Wakati anakupatia shauri ufanye angalisho.
Amen. Amen.
I'm telling you.
Mm.
Mukinywa ya baba muko baraka na muko laana.
Ndiyo.
Ubijue katika maisha yako. Wakati unaenda ujue kwamba wakati uko pamoja na baba, uko pamoja na baraka zenye zinaweza kufuata mu maisha yako.
Amen.
Juu Biblia inasema uheshimu baba na mama yako ili upate kuishi mu nchi yenye Mungu anakupatia.
Amen.
Seke wenye hawaheshimu wanakatilizwaka maisha katikati, wanakufaka ni wangali wadogo.
Mm.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Mungu wetu hatupatiake mafundisho mabaya. Ginzi baba yako mama yako hawezi kukupatia mafundisho mabaya.
Mm.
Eske mtoto baba anaweza fundisha mtoto yake kusema kuwe kiwelewele?
Amen.
No, anakumfundishaka kusema akuwe tomorrow smart, akuwe important ku family.
Mm. Mm.
Hawezi kufundisha mtoto kusema kesho akuwe fedheha kujamaa, akuwe kitusi, akuwe mwenye kuchafua jamaa. Lakini kitu ya muhimu ni kwamba zamani kama uko na mtoto, mara na mara wafalme walikuwa wanawabeba, wanawapatia waalimu wazuri, kwenye kuwapatia mafundisho mazuri, kukusema kesho wakati atakuwaka mfalme naye ayue akili ya kuongoza.
Mm.
Ndio maana unaona unasikia mtoto alikuwa anaongozwa na iko na miaka 10.
Mm.
Seke kuko mwenye alikuwa anamfundisha.
Ndiyo.
Kuko ujumbe inayosema adoption ama kufanywa wana. Kusema ukuwe mtoto, kuko mtu mwenye anakukamataka anasemaka simama, anakutembeza, anakwambia kula, kula ni hivi. Na wale wafalme anamwambia wafalme bana, wewe utakuwa kama mfalme ndiyo, lakini leo hapana. Na wafalme wanakuwaka hivi mara na mara. Kule kwetu kuko wafalme bako na mwenendo yake, balikuwa wanabafundisha kutembea hata mvula na baba kubwa, hata mvula inakuwa mingi hawezi kimbia, baka naenda kifalme, anaenda pole pole, hawezi kimbia sawa ba villageois baturage wengine.
Mm.
Ah, no, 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 no. Yeye anatembea pole pole.
Mm.
Njo mafundisho alifundishwa. Baba yetu naye Mungu wa mbinguni, mbele ufike mbinguni, anapasha kukuambia kwamba mbinguni ni batakatifu, hakuna chuki kule, banapendanaka, njo wenye biko kule kule, mazarau hakuna, kutii njo yenye iko kule.
Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Amina.
Sasa haukupata unadharau kutii hapa kule, je, utapata kuingia juba kuingia Kukibeneti pale kunani kupankarte kunaandikiwa kilicho kinyonge hakiingii. Njo ginzi pankarte ya kule mbinguni inaandikiwa, kenye kiko kichafu hakiingie kule mbinguni.
Amen. Amen.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Na anasema kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, musiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana wa baba yangu. Ni nani? Salomon anasema nilikuwa mwana wa baba yangu mpole.
Mm.
Mtoto mpole unaweza muima nini? Mtoto mnyenyekevu unaweza muima nini? Anaweza kosa nini? Mbona na pantalo unaweza iujisha, unasema mtoto wangu apate hiki kenye anapenda. Lakini mtoto mwenye kiburi kujiona, mwenye hatii, unasema nimfundishe, nisipomfundisha leo kesho satakuwa rebel. Ikara pale na burebele uko nabo okwe no, hakuna kingine. Unaona, Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Kenye uko kujamaa yako njo kenye utakuwa na kumungu.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Eti baba alinifundishaka akanambia eti maneno yenye niko nakwambia uyaweke mumoyo yako, shika amri zangu ukaishi. Eti shika vyenye niko nakwambia utaishi. Kama unaishi unaheshimia shauri ya wazazi utaishi.
Amen.
Kama unaheshimia shauri ya baba na mama yako, ya Mungu wetu, utaishi.
Amen.
Shauri zenye tuko nafuata hapa ni za Mungu wetu, iko na vikompare na muzazi wa kimwili.
Amen. Mm.
Yeye ni muzazi wa kiroho. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ujipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau. Wapendwa watoto wangu, wa dada zangu, wa ndugu zangu, kusahau mu maisha ni vitu ya mubaya sana. Kama muzazi anakwambia fanya hiki, ukichungane. Kama unapendaka sahau, ukiandike. Kusahau ni ugonjwa, na Mungu wetu iko anasema kwamba kuko ugonjwa ya kusahau yenye inaitwa amnesia.
Mm.
Kuko mtu anakuwaka na magonjwa ya kusahau, ana amnesia. Unamwambia sema, si nimekwambia uende kumai, ama si nimekwambia nipatie mai ya kunywa. Umeniambia oh, nilikuwa nimesahau di. Oh, pale dakika hii sekunde moja zinaisha, oh, amesahau tena. Si nimekwambia usiniletee mai, oh, ngoja niende. Anaenda kula, anaenda. Kufanya nini huku? Narudia tena. Si nimekwambia tena uniletee mai. Oh, bandugu yangu, nimesahau di. Bugonjwa ya kusahau.
Mm.
Kuko na watoto, kuko na Wakristo wenyewe wako na ugonjwa ya kusahau. Anafika mukanisa yenye bali mhubiri leo, usisherati, usiungane na watu babaya, lakini kesho anapata mwingine kiana. Tuko kwenye msita walika watu. Oro alisikia kwenye Biblia inasema, mtoto wangu, wenye haki wasio haki wanapokushauria kuya twende tufanye hii, usiendeko.
Amen.
Yeye anaenda. Unazania aseme hagonjwe? Anagonjwa ugonjwa wa kiroho.
Ndio.
Lakini neno linatuambia ujinyenyekeze. Mungu anawabariki wenye kujinyenyekeza.
Mm.
Mwanaume anakwambia nitengenezee mai hapa, nipatie mai ya kunawa. Ndio, ngoja nifanye. Naenda pale. Bwana nangojea. Niletee mai, oh, ngoja niende nifanye. Au anasema ngoja ndaifanya tu. Bwana nasema tangia asubuhi mpaka magharibi.
Haujue kama uko na ugonjwa, uko na ugonjwa wa kiroho.
Mm. Mm.
Kwa nini mama mimi naweza mwambia nitengenezee chakula saa hii niko njala? Anatoka kukazi kwa mfano. Mama anaikala pale. Mnayua anaanza naambia mahabari. Kukazi tulipata marumu 1000 tulipata. Mama, sikuulize vya marumu, nipatie nitengenezee chakula. Ndio ngoja ndakutengenezea. Mimi nasema mimi nachoka. Unadhania ile haiko mgonjwa?
Ndiyo.
Lakini Mungu anasema tujinyenyekeze wapendwa.
Amen.
Kunyenyekea njoo hapa kwenye Salomo iko anatuambia ile mashauri yakuwe katika roho yako. Kitu yenye inapendeza Mungu mara na mara unakitia roho yako, Mungu anapendaka hiki.
Amen.
Na kwenye kenye mke wako anapendaka kinakuwaga mke wangu anapendaka hiki.
Mm.
Anapendaka hiki. Wakati unafika kusoko kwa mfano unauza hiki, mimi na mke wangu anakipendaka ama mtoto yangu siwe anakipendaka, ngoja nikiuze kitampendeza.
Mm.
Wakati unakiuza, njoo hiki chenye nilikuuzia, unaniambia kama napendaka hiki. Ndiyo kabisa, Mungu akubarikie sana. Oh, mimi nafurahi sana. No. Lakini wakati you don't care, pende vita, pende. No, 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 no. Kujinyenyekeza iko kitu ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Na kumpendeza Mungu ni kufanya vyenye anapenda.
Amen.
Unadhania aseme kuko vingine? Kufanya vyenye anapenda. Kukuya kuibada ni vyenye Mungu anapenda.
Amen.
Kumusikiliza ni vyenye anapenda.
Amen.
Kubitia katika matendo ni vyenye anapenda.
Amina.
Na kule hapa ni fasi ya entraînement. Kule kunyumba kwetu, hapa ni fasi ya formation, banakwambia tunapasha kupigana hivi.
Mm. Mm.
Kule kunyumba ni fasi ya entraînement. Hapa hakuna kiana mwenyewe anaweza kuya kukugusa kumkono. Hapa hakuna musika mwenyewe anaweza kuya kukugusa kumkono.
Mm.
Lakini kule kunyumba kwenye hatuko, njo kwenye kiana atakwambia, lakini ndio unajua kama mimi nakupendaka, unanipendaka sawa nani? Shindwa.
Amen.
Musika nakwambia, oh, I love you, I love you. Sawa nani? You love me like what? Unashambulia shetani, you love me, oh thank you. Shindwa shetani.
Amen.
Kuko benye bako namna vile, anamwambia I love you, I love you, kumbe ni shetani.
Mm.
Na unasema mimi nakupenda, kumbe ile upendo inajikokota. Kumbe hauyue ile ni sumu yenye umejipatia.
Mm.
Ile neno yenye imesema I love you. Mimi nawaambia yenye mimi nawaambia ni vitu yenye nilipitaka ndani na yenye Biblia ina testify.
Mm.
Kwa sababu hatujiseme sisi, tunasema kwa ajili ya huyu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usikatae maneno ya kinywa cha Mungu. Mungu iko na kinywa chake, iko anasema saa hii, umusikilize.
Mm.
Na usimwache naye usimwache naye atakuhifadhi.
Amen.
Usimwache Mungu naye atakuficha.
Mm. Amen. Amen.
Wakati ya mabaya ikekuya, Mungu atakuficha.
Mm. Amina.
Mnajua wakati uko katika maficho, Biblia inasema Mungu mwenye iko ndani ya Yesu iko katika maficho makubwa sana,
Mm. Ndiyo.
mwamba mwenye imara sana. Eti wenye haki wakikimbilia huko wanapona, wanapata amani. Mungu wetu atupatie, atubariki sana.
Amen. Amen. Mm.
Sasa anasema hapa, bora hekima, bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Umutukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimukumbatia. Mungu wetu anasema umutukuze naye atakutukuza.
Amen.
Kama Mungu unamuheshimisha naye atakuheshimisha.
Amen.
Lakini ukimdharaulisha, Biblia inasema naye atakudharaulisha.
Amen. Mm.
Kumdharaulisha ni namna gani? Kumupatia benye zambi wanamuchamba, wanamutukana. Sauli aliachaka wenye zambi wanatukana Mungu, akaleta ile wale wa akanyang'anya, akaleta wale benye alikuwa angeuia kuvita, anawaleta.
Mm.
Na japo Mungu alisema usikuwe na huruma, uwauwe.
Kabisa.
Akawaleta, akaleta ng'ombe mzuri, akaleta nani siyue na fedha mzuri. Sasa nabii akamwambia Samueli, vile venye niko nasikia nyuma yako ni nani? Eti ni vitu venye ningetolea Mungu. Sasa Mungu alikwambia kama Mungu anaheshimiaka vitu matoleo kuliko kuheshimu. Mungu anapendaka kumheshimu kuliko kumtolea.
Amen.
Fanya venye Mungu anapenda ya kumtolea, upende usimtolee.
Mm.
Lakini anapenda umheshimie kwanza. Njo ginza alimwambia Sauli.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Anasema hapa umutukuze naye atakutukuza.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana, atukumbuke, atupatie hilo nguvu.
Amen. Amen. Mm.
Tunaweza sema maneno mingi, tunaweza sema jinsi ule Lusifa aliweza kuwa aliangushwa. Unaweza kubisoma katika Isaya 14:12-15. Inasema jinsi ule Lusifa alikuwa mbinguni, alikuwa malaika mzuri, alikuwa mwenye kuheshimika, lakini akajiinua, akakuwa na kiburi. Akajiinua, akatupwa nje chini. Eti kiburi inabomoa unyumba. Kukosa unyenyekevu ni kitu mbaya sana, inaletea jamaa kugongana.
Amen.
Kiburi ni kitu, ni sawa kansa yenye inaweza angamiza jamaa kama watu hawaone mzuri.
Mm.
Muepuke kiburi.
Amen.
Mwanamke epuka kiburi, mtoto epuka kiburi, baba epuka kiburi, na mhubiri epuka kiburi.
Mm. Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Tuko kwa wakati ya kumaliza wapendwa, lakini yenye mimi nataka waambia ni kwamba Mungu huwabariki wenye kunyenyekea, lakini wale wenye kujiinua anawapinga sana.
Amen. Amen.
Tukiona katika maandiko kuna wengi wenye walijiinua. Tunaweza kuona Nebukadneza alijiinua hata kaenda kukamata vyombo vya Mungu hekaluni, hekaluni papa kwenye banaabudiaka Mungu, vile vikombe vyenye banapatiaka kama watoto ya Mungu meza ya Bwana, sijue vitu gani, vile vikombe vyote vya dhahabu wakavileta kwa Nebukadneza, wakavikunywamo pombe na kulewa na kucheza na wanawake wa sherati. Wakati walipokuwa wakicheza, mkono ikaandika mene mene. Wakati walicheza miguu, kila mtu yeyote miguu ikaanza gongana.
Mm.
Mbona hatuyaonaka mkono hii mkono tu yenye haina mtu. Mene mene teke ufarisi. Na ile maandiko hawakuijua, balichanganyikiwa, karamu yote ikisimama,
Kabisa.
kwa sababu balikuwa wamekosa mujicho la Mungu. Kukuwa na kiburi unaweza vitu wenye haviendeke.
Na kiburi inaacha kunafanya vitu kwa haraka, na wakati unavifanya kwa haraka kuviréparer inakuwa nguvu.
Mm. Amen.
Kiburi inezi acha unaambia na baba yako au mama yako mubaya, mnanifalia nini nyie kwa leo di? Ile neno inabomoa, inasema kweli hatukufalie kitu, tulikuzala tukakukomalisha, hatukuvalie kitu. Mungu wa mbinguni akusaidie. Tunaweza soma kumaneno, kuko maneno yenye inasema juu ya kuheshimu, kujinyenyekeza. Kwa watoto benye ni mingi sana, niko na maverse mingi benye banahitaji ninezi wasomea, lakini kwa sababu tuko na wakati mfupi, wapendwa, hatuwezi kuisoma. Mwenye nahitaji tunaweza kusoma hii kwanza, hii ya Efeso kwa maana ni ya muhimu nayo. Efeso 5 wa Efeso, Ephesians 5:22 to 29. Wa Efeso, sikuwa nimetayarisha mzuri wapendwa. Efeso 5 mstari wa 22 to 29 anasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hiyo ni asema Bwana. Ginzi unatii Mungu, njoo ginzi sawasawa utii Bwana yako.
Amen. Amen.
Mke wangu kama ananitii, njoo ginzi anapashwa kutii na Mungu.
Amen.
Kama hanitii, seke na Mungu anachokea bure.
Mm.
Enyi kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
Amen.
naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, unaona, unasikia, na sisi ginzi tunamtii Kristo, hivyo hivyo nao wake wawatii waume zao katika kila jambo. Mukila jambo
Amen.
na kunawisha miguu ndiyo, na kunawisha mikono ndiyo.
Mm.
Basi Biblia inasema namna gani? Mukila,
Jambo.
hamwezi visema hiyo ni asema Bwana, haiko mie, ni asema Bwana.
Amen. Amen.
Nabii wakati alikuwa anasikia ku asema Bwana, hiyo Bakristo walikuwa wanaiogopa sana.
Mm. Ndiyo.
Wapendwa, it's not joking. I'm telling you this is the truth.
Mm.
Kuingia mbinguni hii kama hauheshimu, mulango inafungiwa.
Mm. Ndiyo.
Tusikie na kwa wanaume. Enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mm.
Unajua mke wangu hakuna jamaa mwenye anaweza hata mke wangu iko katika makosa, hakuna jamaa mwenye anaweza mkanyagia. Mimi napasha kusimama. No, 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 no. Don't step on my wife. Kabisa. Kama amefanya makosa, ngoja ndaenda kuinani, lakini usimdharau mwanamke yako. No, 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 no. Stop, stop. Mimi kwetu mke wangu mara na mara walikuwa wakati nilikuwa nimeoa walinikataa kwanza, walikuwa wamenifukuza. Na sasa nilitafuta oa, wanitafutia wanawake wasichana warefu wanene. Kulikuwa visichana bimoya mwa ile dini ya mama.
Birefu binene siyuwe namna gani vilikuwa sawa Goliath siyuwe. Ananiletea, kaniletea vitatu pale, nikakuya kwetu nichague, ama kama mimi napenda vyote nivikamate, mama talipa, hakuna, niko na pesa, hakuna nikamate. Njo jinsi alikuwa ananiambia. Lakini usikatae kala kanamuke kako kafupi kafupi, sikapendi. Ah, okay. Sawa. Kamwambia sasa kale kanamuke kafupi njo kenye mimi napenda. Sipende vile vya mke vya mrefu vile venye unaleta, sipende. Na sie hatutakapenda. Okay, hamutamuleta kunyumba yenu. Ni wangu. Juba alikuwa habaamini wale Bakristo wenyewe alikuwa ameleta ni bapagani. Eti ni ite bapagani kuliko Mkristo. Nasema no. Sasa mimi nakwambia hapa ni kusema nini? Enyi waume wapendeni wake zenu.
Amen.
Muwapende. Upendo inafunika ubaya wote.
Amen.
Haijali mwanamke alikukosea, unafunika. Hawezi enda kumwambia mwanamke yangu ni kiwelewele, ni chamu. Hapana, funika. Upende nafunikaka. Ana hivi upende nafunikaka. Haiwake kupika na mzuri na tia kachumvi mingi. Hapana, unafunikaga wewe unakuwa mfundisho. Lakini mwanamke mzuri mwenye kujenga bunyumba, wakati banafunika zambi yake naye anaiwaka, naye wakati anapata mafundisho, na sisi njoo ginzi tuko. Wakati mimi niko nasema mwanamke, niko nasema kanisa,
Amen.
naye anapataka apatiaka utiivu kwa ule mume, anamuonyesha banapigaka hii. Ulikuwa huyo kupiga mayai ndi ile omelette ndio. Banaipigaka hivi, banachanga hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye alikuwa na, kwa mfano nakamata mayai siyuwe kama na vile bikokie vya anaenda anapangia ndani, anatia ndani, anasema hii njoo mayai, anaenda bebea banake ndiye anaona hii. Okay, thank you, hii ni chakula mzuri sana. Anaipokea kwa adabu. Nyuma sasa hawezi iko anakupokeza njoo utaichamba. Nyuma njoo anamwambia aseme, unajua ungefanya hivi, lakini inawezekana haujui kupiga mayai. Aseme oh, banapigaka hivi. Mwanamke mwenye hekima anabisikiaka, lakini mpumbavu anaanza asema, wewe njoo unataka nifundisha kupiga mimi di komasa. Oh la la, ule ni mpumbavu papa. Lakini mwenye hekima nasikia kama shauri. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Eti wanaume wapende wake zao kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mungu wetu atusaidie. Tunaweza endelea, lakini kwa wakati yenye tumefika, Mungu wetu atusaidie sana na atubarikie kwa hii kwa leo, na zaidi ya yote akupatie Roho Mtakatifu mwenye anaweza kukuongoza.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa sababu wakati wangu ni mfupi, nafikiri kama naenda kazini tutaweza kumalizia hapa. Roho Mtakatifu afasirie ya mingi.
Amen.
Waliotufuata kwa Facebook video ni Guillaume Maisha, Rehema Renina, na wengine wametufuata kwa audio line. Mungu wetu awabarikie sana, na zaidi ya yote awapatie Roho Mtakatifu wa kuwapatia unyenyekevu kwa maneno yake.
Amen. Amen.
Basi tunyenyekee niweze kuongoza ombi la kutengana. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza sana Baba yangu kwa wakati huu ambao tumemaliza mbele yako. Ubariki wote waliosikia maneno yako.
Amen.
Zaidi uwabariki wenye watatenda, watatia matendo katika matendo.
Na utupatie Roho Mtakatifu mwenye anaweza kutusaidia kutenda sawasawa na jinsi unavyopenda na kuishi maneno yako.
Amen.
Maneno yako yakuwe maisha yetu.
Amen.
Usaidie wa dada, usaidie wa ndugu, usaidie wa mama, usaidie wa baba, usaidie watoto wote waliotufuata, uwabariki. Wote waliokusanyika uwabariki.
Amen.
Kwenye tutashinda, ushinde pamoja nasi. Utubarikie, utupatie mema zaidi ya yenye tunaomba Baba, kwa sababu natupenda uko Mungu wetu.
Amen. Amen.
Utupatie kukupenda kwa wakati huu na tukupende zaidi. Minaviomba nikibembeleza chini ya miguu yako Baba, mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi mtashinda na amani ya Bwana, na Mungu awabarikie sana.
Amen.
Na msikose kujua kwamba Jumapili, siku ya sita na siku ya Jumapili tutapokea ule mtumishi wetu.
Amen.
Na ule mtumishi iko California, atafika hapa siku ya pili. Ingawaje mutapata wageni, mualike wafike. Na Mungu awasaidie msikosake kwa ile ibada.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.